Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewataka watendaji na wasimamizi wa ujenzi wa barabara wakiwemo TARURA na TANROADS kuzingatia vipaumbele vya wananchi katika utekelezaji wa miradi ya barabara kwa kushirikiana na wananchi, wabunge na madiwani wanapotaka kuanza miradi. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa kujadili mikakati ya ujenzi na uimarishaji wa barabara kwenye mkoa huo, mkutano uliowakutanisha wabunge wote wa Dar es Salaam, wakuu wa wilaya zote na mamea pamoja na wataalamu kutoka TARURA, TANROADS na mkuu wa mkoa Amos Makalla amesema wananchi wanapaswa kusikilizwa vipaumbele vyao, kwani wao ndio wanaokabiliwa na changamoto za barabara, vivuko na madaraja.
Kujenga barabara pia zenye kero katika mitaa yetu, hata pia kwa kutumia force account. Kumbe inawezekana kwamba kuna changamoto sehemu fulani, tunaweza kupitia manispaa zetu tukatumia fedha kidogo ambazo zinatajwa kwamba kila manispaa itenge fedha pia za maendeleo. Maana yake mifereji, hizo hela zinazoenda TARURA, vivuko vidogo vidogo kuwasaidia wananchi wetu. Kwa hiyo mimi nielekeze tu kwamba halmashauri zetu zitimize wajibu huo wa kutenga fedha za maendeleo, lakini pia katika mambo ya barabara, kwa maana mifereji, kuona kwamba barabara hizi zenye kero ndogo ndogo katika mitaa yetu, manispaa tunapoongelea fedha za maendeleo tujielekeze huko.
Wakizungumza kwenye mkutano huo wa kujadili uimarishaji wa ujenzi wa barabara kwenye jiji la Dar es Salaam, wabunge wa mkoa huo wakiwemo mbunge wa jimbo la Kawe Mchungaji Josephat Gwajima, mbunge wa Kibamba Issa Mtemvu, mbunge wa Mbagala Abdallah Chaurembo na mbunge wa Ubungo Profesa Kitila Mkumbo wameomba kasi ya ujenzi kuongezeka kwa kutafuta vyanzo vingine vya fedha, huku wakitaka ufafanuzi zaidi juu ya miradi.
Wataalamu wetu wametuainishia barabara vizuri sana, na hasa kwenye jimbo langu ni zile ambazo mimi ninaona hizi zikifanyiwa kazi mambo yataenda vizuri, lakini nina wasiwasi barabara hizi karibu 80% zinahitaji fidia. Sasa tutaendaje kujenga barabara ambazo fedha zitakuja wakati fidia hatuna uhakika wa hizo fedha?
Kama tutakwenda kwa space hii kwamba ndani ya mwaka mzima imetengenezwa 2.5 kilometers mwaka mzima, maana yake kwa mtandao wa barabara wa Ilala peke yake ambao ni 1135, kama tutakuwa tunatengeneza kwa 2.5 kilometers kwa mwaka, kuzimaliza barabara za Ilala ili ziwe barabara nzuri kwa data hii itachukua miaka 454. Hiyo sasa nataka kukuletea hoja ya profesa kwamba tunahitaji chanzo kingine cha fedha.
Wakijibu changamoto kwenye utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa barabara, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam Geoffrey Mkinga na meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam Haruni Senkuku wamezungumzia mikakati ya ujenzi wa barabara na madaraja pamoja na ulipaji fidia kwa wanaopisha mradi.
Katika barabara zote zilizopo hapo ni zaidi ya kilomita 739 zinazotakiwa zitengenezwe kwenye andiko la uombaji wa mradi. Sasa hizo kilomita zote 700 na kitu hatutaweza kuzianza kwa mara moja, lakini kwa maana ya utaratibu wa kimaandiko ni kwamba inatakiwa serikali iwasilishwe ile andiko la kuomba huo mkopo, ambalo serikali itafanya zoezi hilo mwezi Machi, ambapo baada ya kwamba vikao hivi vyote tukishakuwa tumepitisha na ili kikao cha leo, document itakayoitoa leo itakuwa ni sehemu ya kiambatisho kwa serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuna bajeti za aina tatu. Kuna bajeti ya matengenezo ya maintenance ambayo ni mamlaka ya meneja wa mkoa. Kuna bajeti ya miradi midogo ya maendeleo ambayo fedha yake inatoka katika vyanzo viwili. Kuna chanzo cha mfuko wa barabara road fund, lakini kuna kutoka consolidated funds. Hii nayo iko katika mamlaka ya meneja wa mkoa. Ya tatu ni miradi mikubwa. Mheshimiwa, miradi mikubwa inatekelezwa kwa ruhusa maalum. Kile kitabu cha bajeti kimeandikwa miradi mingi, lakini upi uanze, upi ufanyike ni kutokana na ruhusa maalum kulingana na mazingira ya serikali.